Katibu katika Wizara ya Usalama Daktari Karanja Kibicho amepuuzilia mbali madai ya Naibu Rais William Ruto kuhusu kuhusika kwa serikali kuwatia uoga wakazi wa eneo la Bonde la Ufa ili kuvuruga uchaguzi. Kwenye mahojiano na runinga ya Citizen TV hapo jana usiku, Kibicho amesema kuwa serikali haijasambaza karatasi zozote za uchochezi zinazodaiwa kuenezwa katika kaunti mbalimbali za Bonde la Ufa na kusema kuwa wahusika tayari wamekamatwa na washirika wao wanasakwa. Aidha, Kibicho amesema kuwa mkutano wa kiusalama na machifu haiwashurutishi machifu kumfanyia kampeni Raila Odinga.
Je, kuna ukweli kwa hilo?
Hakuna ukweli wowote, na nafikiria tutaendelea hata saa hii sisi wenyewe tutakuwa na official response juu naibu wa rais ameenda chini sana mpaka kutaja wafanyikazi wa serikali wa chini sana, na hii tunaona ni hali ya ile kuintimidate sisi ndio tusifanye ile kazi tumeandikwa kufanya. Sisi ile kazi tumeandikwa kufanya ni kuhakikisha kuko na usalama wakati huu wa uchaguzi, lakini hatuko hapo ndio kupewa directions na naibu wa rais vile tutafanya usalama, juu hiyo ni idara yetu. Hatuwezi ambiwa vile tutafanya usalama kama haiendanishi na kisheria, na hii tunaona ni threats tu zinapewa watu wetu wa usalama. Unaona, ukianza kutaja county commissioner unamuita by name, unaanza kutaja chief unamuita by name, hiyo ni ile intimidation game. Na yangu ni kuhakikishia wale watu tunafanya kazi nao, sisi tunafaa tufanye kazi kulingana na sheria na hatutakubali kutishwa.
Okay. La mwisho, Wakenya.